Brother, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Yes, jambo brother. Harakati zikoje?
Ah, poa.
Mambo ni boom boom.
Kama kawa.
Mimi napendelea kukuita Mwanapoto, bosi fulani.
Ndio.
Maybe hilo jina lilitokana na nini? Maana hata watu wengi, sio mimi tu, watu wengi wanakuitaga hivyo JC Mwanapoto, Mwanapoto. Sasa tukisema Mwanapoto ni upande wa pili huko.
Ya, kuna jamaa wangu aliwahi kunipanga hilo jina, anaitwa Elvis, ndo alinipangaga hilo jina. Ya,
Unahisi ni kwa nini alikupanga hilo jina?
sijui aliniambia kwamba kuna muonekano fulani naonekanaga kama mtu fulani hivi.
Tajiri tajiri.
Hamna. Hamna, yani mtu akawa ya. Aliwahi kuniambia kwamba eti mimi nafananaga wale wa Marekani wale ndo akanipanga JC Mwanapoto.
Kama Black America nini?
Ya.
Yes, asante sana kwa hilo. Nimeshukuru sana kulielewa hilo leo.
Ndio.
Kwa hiyo haukumanda alivyokupanga hilo jina, ukaona kwamba linakufaa kweli.
Ya, nilikubali, siwezi kataa jina. Kama rafiki yako amepanga jina, ni lazima ulikubali kwa sababu ni jamaa yangu wa ukweli, jamaa yangu kabisa ya.
Vijana wengi na watu wengi sana wanakukubali kwa mambo ambayo unayafanya, kuinspire watu nini, kuwapush watu kwenye mambo kadhaa kadhaa. Pia ikitokea hata kwenye mambo ya muziki hapa, nahisi kuna one day niliwahi kufanya exclusive na Nyagomani, akanambia kwamba yule ni brother zangu kabisa na ni mtu ambaye ananipushiki sana kwenye mambo yangu. Ile idea ya kuanza kuwasaidia vijana zaidi sana, tuende kwanza kwa upande huu wa entertainment ya muziki. Hiyo idea ilitokana na nini kwako ukaona ni vema kuwa na wapush?
Ya, mi kwenye maisha yangu napendaga sana watu ambao wanajituma, ya wanajituma, ambao wanatamani kuwa kama wengine. Unajua kwenye maisha si kila mtu ambaye amezaliwa kwamba eti ana uwezo. Ya, kuna watu wamezaliwa uwezo haupo, ila ukawezeshwa ukawa vizuri. Na watu ambao huwa wanawezeshwa ni wale ambao wana akili. Ya, wana akili zile za kuwezeshwa. Ukimuona mtu ana idea nzuri, inabidi umshauri ili naye asonge mbele kama wewe. Ya, ndio maana mimi nikaona vijana kama wale, mi sio Nyago tu, na washaurigi wasanii wengi, mpaka hata Follow mwenyewe. Ya, na mshaurigi wengi, wengi sana, siwezi nikawataja wote. Ya.
Kwa tuseme wewe ni mtu ambaye kidogo unawaelewesha na unawanyoosha, bwana, mtu anatakiwa awe hivi, zingatia hiki na kile na kile ili maisha yaendelee, au sio?
Ya, si unajua wale ni wadogo zangu. Ya, wale ni madogo na mimi ni mkubwa. Kwenye haya maisha nimepitia mambo mengi. Ya, si unajua na experience kubwa na maisha. Na ndio maana wananisikilizaga. Ya, kuna baadhi yao wanajua nilipotokaga mimi na mpaka sasa hivi hapa nilipo, wanaona kuna utofauti fulani. Ya, lazima wanisikilize mimi kwa sababu kuna sehemu fulani nilipo na wao walikuwa wapo sehemu fulani, inatakiwa na wao wafike hapa nilipo. Ya.
Kulingana na tuseme upande wa wasanii, kwa wale vijana ambao kidogo unawasupport na unajaribu kuwaonesha njia za kupitia ili kuweza kufika sehemu moja au nyingine ambayo imewapa hatua ya kwenda mbele. Unahisi kwa wale baadhi ambao ushawahi kukaa nao chini na kuwaelewesha au wadogo zako ambao ni nahisi ni wengine ni warika zetu hapa, sawa, wanatekeleza kile ambacho unawaambia,
Ya, si unajua ushauri unaweza ukamshauri mtu asielewe, anaweza akakuelewa muda ule ambao mko naye pale, lakini ikafika kipindi ametoka akasahau ushauri. Na kuna wengine wanatekeleza wengi. Ya, na wanatekeleza.
na mabadiliko yanakuwa vipi? Labda zile shukrani zinarudi kwa brother, asante brother, umenishauria kwa hili na nimeona kidogo vitu vimenyoka.
Ya, shukrani inarudi. Wengi sana wananisaidia. Kama unaniona sasa hivi mimi maisha si maisha ya ajabu sana kwangu, ndio nitakudanganya kwamba natafuta pesa sana, natumia nguvu, hapana. Sasa hivi wanaonisaidia ni wale ambao niliwahi kuwasaidia, kuwashauri, ndo wananifanya mimi kuonekana mpaka sasa hivi niko vizuri.
Kwa tuseme zile fadhila ndo zinarudi sasa.
Ndio.
Nasema wema wozi, saidia mtu maana hujui kesho yako iko vipi bwana. Leo tuna story mbili tatu ambazo tunapiga na bro. Bro, ningeomba sasa tuingilie kwenye swala nzima la maokoto, maana hapa nyumbani sio hapa tu, I think watu wengi wanalalamika, vibunda kupatikana inakuwa ni mzozo, changamoto zinakuwa ni nyingi za kukusanya hela. Unahisi changamoto kubwa ambayo inawapa vijana na watu wengine kushindwa kuwa na kipato ambacho kidogo labda kinaweza kikawasaidia wao pamoja na hata familia zao. Unahisi shida kubwa inatokana na nini au shida kubwa inakuja ni wapi?
Ya, si unajua sisi vijana kitu ambacho kinatuharibu sana, tunapenda vya bure. Ya, unajua kitu cha bure hakijagi kama wewe hujafanyia mtu mema.
Hiki kitu wakishikilie vizuri. Ili upewe hela inatakiwa kwanza na wewe ufanye mema. Hiki kitu waheshimu sana. Kuna watu wanalaumiana kwamba mi fulani anitumii pesa, fulani anisaidii, fulani hivi. Wanakuuliza kwanza wewe una nini? Ya, kikubwa inatakiwa tupambane. Watu wanakaa wanabweteka. Si hapa unakuta mtu anatamani aishi kama mtu wa mjini. Si hapa, si hatuko mjini. Unaona? Unataka ufanyiwe kila kitu nini, sijui upige simu Ulaya wakutumie hela, sio poa. Inatakiwa kwanza wewe uanze kuwa na cha kwako, alafu baadaye wale wengine watakuongezea. Yaani kikubwa ambacho kinasababisha sisi tunabweteka sana, tunapenda kulelewa. Tunapenda kulelewa, lakini mwanaume hatakiwi kulelewa. Kikubwa inatakiwa tutafute pesa. Ili upate pesa unatakiwa uwe na pesa. Ya maisha sasa hivi sio kama zamani. Eti labda ukiwa na karanga utapata unga, ukiwa na mahindi utabadilisha unapata samaki. Hapana, sasa hivi kitu kinabadilishwa na pesa. Ili uwe na pesa unatakiwa uwe na pesa. Sijui unaelewa huo msemo.
Yaani hapo sasa ndo napenda sasa nielewe. Ukisema ili uwe na pesa unatakiwa uwe na pesa, afu unajikuta kuna mtu anataka kuwa na pesa lakini hana pesa. Sawa? Ili apate zile pesa sasa za kumfanya kwamba amiliki pesa zingine, anatakiwa afanye kitu gani labda hapo?
Unaona ili uwe na pesa unatakiwa kuwa na pesa. Na maanisha nini? So hata wafanyabiashara unakuta mtu anauza karanga.
Ndio.
Karanga zile unarangua kwa pesa. Si unaelewa hicho kitu? Alafu ukija kuuza ndo unapata faida. Ndo msemo ule unakuambia ili uwe na pesa unatakiwa uwe na pesa. Si unaona kazi ninayoifanya mimi ni uwakala. Ili nipate faida mimi natakiwa niwe na pesa. Nikiwa sina hela, wewe utakuja kutoa hela kwangu?
Hapana.
Yani natakiwa ili uwe na pesa unatakiwa uwe na pesa.
Kwa tuseme unatakiwa uwe na kianzio.
Ya, yani hicho kianzio ni pesa.
Sasa hapo changamoto inakuja kupata hicho kianzio hicho. Sawa? Mara nyingi ndio wengi wanalalamika. Oh, mimi sina mtaji, sina nini. Unaona? Sasa maybe watu wanaweza wakajifunza kupitia watu wengine. Sawa, na wewe pia ni mmoja kati ya mifano ambayo watu wengi au vijana wengi wa hapa wanapenda kuigia kupitia wewe. Maana wanaona kidogo umepiga hatua. Na ni kweli umepiga hatua kwa vile tunavyokuona. Sawa. Unaambiwa kwamba unaweza ukawa ni msiri lakini kile kilichomo ndani yako tunakiona kwa matendo. Sawa, kwa zile appearance zako, brother unavyotokelezea, outfit nini, shemeji yetu, watoto wanavyokuwa, tunasema kweli pale brother kibunda kipo. Sawa. Inakuwa ni vizuri sana watu kujifunza kwa watu ambao kidogo wamefanikiwa. Sasa kupata kile kianzio, wengi ndio wanalalamika hapa, ndio kuna changamoto. Sawa. Na pia ukiangalia mazingira ya hapa nyumbani kweli tumebanwa. Kule kuji push push nini, mara unapenda uende huko, uende na kule, labda unaweza ukapata kile cha kuanza nacho, unakuta unakuwa na kule kubanwa sana hivi, unashindwa kutoka kwa namna hiyo. Sawa, maana wengi tunaamini kwamba ukitoka ndio unaenda kupata. Maana ukitoka unaenda kwa mazingira ambayo watu wakufahamu, yani unakuta watu tofauti, mazingira tofauti. Kwa unaweza ukafanya chochote ili kufanikisha malengo yako. Maybe hapo kwa chanzo hapo, ili hapo kwa kianzio hapo ndo labda tungependa utusaidie kwa vijana wenzetu ambao kidogo maybe wanapenda kufika hapo ulipo yani.
Ya, kwa
Mfano kwa mawazo nini?
asante. Unajua mimi kama unavyoniona hapa, kama nilianzaga na hela kubwa, nilianza na shilingi 90,000, 90 ndo nilianzaga nayo hii kazi yangu ambayo umeona naifanya hapa.
Anti sina hajafika talaki.
Hata laki. Alafu kwenye hiyo hela nilipambana ikafika mpaka 150,000. Kuna majamaa zangu walinisaidiaga, kuko jamaa wangu anaitwa Faraja Mugabe yupo Australia.
Ndio.
Yupo jamaa wangu anaitwa Elvis alinisaidiaga naye hela kidogo, nikaanza kupambana kupitia kwamba nilikuwa kwanza na kianzio mimi. So unaelewa hicho kitu?
Licha kilikuwa kidogo.
Lakini nilikuwa nacho kwanza. Sasa kuna watu wana vianzio, lakini sasa wao wanatumia vile vianzio vibaya. Unakuta mtu anakutumia hela, jamaa yako ambaye yuko Marekani anakutumia $100 au $50. Wewe unasema hii hela ni hela ndogo, hii hela ni ya kunywa bia. Unataka unywe bia kama mimi, wakati mimi nilianzaga kwenye hiyo 100 nikafika mpaka kwenye milioni. Si unaelewa hicho kitu?
Ndio.
Nilitumia muda mkubwa sana, muda mwingi ili kwanza kunywa hiyo bia. Unaona hivyo vitu? Ya, sasa wewe unataka urukie ghafla na ufike. Yaani wewe una 100 tu unataka uruke moja kwa moja uanze tumia bia. Ni lazima hicho kianzio kitakutoka.
Hiyo 100 ni kianzio, 100,000 ni hela nyingi sana kuanzia maisha sana, unaona. Lakini kinachosababisha sisi tunaona ile 100,000 ni ndogo ni kwa sababu tunapewa. Lakini ukitaka kujua hela ni ngumu, kaa kazini, ufanye kazi, uitafute hiyo 100,000 uone kama utaipata ndani ya hizo siku ambazo wewe umeziharibu. Unaona hicho kitu?
Ndio.
Yaani vianzio wanavyo. Kuna watu wanapewa vianzio, bwana 500,000 hiyo, anza maisha. Yeye anakuambia 500,000 ni hela ndogo. Kwa sababu gani amepewa? Unaona hivyo vitu. Sasa mimi nipata ile 90,000, ile 90 nilikuwa nayo mimi. Nilipambana nikafika 150,000. Wale wenzangu wakaona huyu jamaa ana nia na huyu jamaa atatoboa, inatakiwa tumuongezee. Wakaniongezea kwa sababu nilipambana. Sijui unaelewa hicho kitu. Yaani ili wewe upate pesa, ili wewe uone kianzio, watu vianzio wanavyo, ila vile vianzio vile wanavidharau, wanavichukulia kwamba ni hela ndogo. Unaona? Kwa sababu gani? Wanapewa.
Kocha kuzingatia anatakiwa afanye kitu gani kipindi vyanzo anavipata?
Inatakiwa wavitumie vizuri. Yule mtu ambaye amekutumia ile pesa amefanya kazi. Kuna watu wanakaa wima kwa masaa 8, masaa 10, yupo wima. Anafanya kazi ndani ya saa moja dola 15, 17, 18. Unaelewa hicho kitu? Sasa yeye anajitolea na kutumia dola 50. Unafikiria amekaa masaa mangapi yuko wima? Sasa wewe unashindwaje kuchukua hiyo pesa unauza hata na wewe kwanza maandazi? Unaona hicho kitu? Ukiuza maandazi lazima na wewe utakuwa hiyo 100,000 lazima itafika 120,000 na 30, unafika mpaka 200. Sasa wao wanataka ghafla tu 1,000,000. Hata ukimpa hiyo 1,000,000 kwa yule ambaye hana akili ni yale yale. Yaani kikubwa kwenye haya maisha tunayoishi, ili mtu apambane, uheshimu kwanza pesa unayopewa wewe,
Kuwa na discipline ya kile ambacho anakipewa.
ambacho unakipewa. Pesa bwana inatoka mbali. Hela sio ya kudharau. Hela ni kitu cha kuheshimu sana, kwa sababu hela haijagi sehemu za kawaida. Lazima ukae ufanye kazi ili upate hela. Sijui umenielewa hapo.
Nakuelewa kaka mkuu.
Yaani kikubwa kwanza uwaambie wale watu kwamba mimi nawashauri wale watu kwamba vianzio wanavyo. Wao wanasema vyanzo wanavyo. Vyanzo wanavyo, lakini hivyo vyanzo wanavichukulia kawaida kwa sababu wanapewa.
E bana, tuko na brother na bado tunaendelea kupiga story. Unajua swala nzima la uchumi sasa hivi imekuwa ni kilio cha kila mtu. Kila mmoja wetu analia, oh, maokoto, vibunda vipatikani. Lakini kaka mkubwa ametuambia kwamba uwe na discipline ya kila ambacho unakipata. Hata kiwe kidogo kiasi gani, hiyo ni fursa, anzia hapo hapo, maana hujui kesho hiyo fursa itakufikisha sehemu gani. E bana, hii ni official exclusive interview kutoka Alo Vibe TV, na bado tunaendelea kupiga zile stories hapa na pale kuweza kukuhamasisha kijana mwenzangu ambaye yuko mtaani kwamba endelea kupambana, endelea kutafuta vibunda. Kikubwa tu uheshimu kile ambacho unakipata kwenye mihangaiko yako. Tuko na brother hapa. Bro, kwa kumalizia ile hapa, labda neno lako la mwisho kulingana na vijana ambao bado wanaendelea kupambana huko mtaani lakini bado hawajafanikiwa, na wale wengine kabisa ambao wamekata tamaa ya maisha, una kipi cha kuwashauri na tuweze kufunga hili hapa?
Watu wasikate tamaa. Maisha bwana, mtu maisha yanapotokaga mtu ajuagi. Kikubwa tupambane. Tupambane. Sehemu zote pesa zipo. Na riski imeumbwa kwa kila mtu. Watu wote wameumbwa kwa sababu ya kupata riski. Na siku zote Mungu huwa hamtupi mja wake. Mungu hatupagi mja wake. Wasikate tamaa, wapambane. Nafikiria watafikia malengo kwa sababu Mungu ameumba watu wote na riski ametoa kwa watu wote. Na naamini ipo siku watatoboa kwa sababu Mungu ni wetu sote. Ndio.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
E bana, nikwambie tu bumba, unaambiwa kwamba sifa za kazi ni kazi kupata kazi. Ukiona ni kazi kufanya kazi, basi acha kufanya kazi uone kazi ya kukabila kazi ilivyo kazi. Ulikuwa na msanuaji hapa, nyuma kamera kuna crew nzima ya Alobo Vibe TV. Niseme tu mwaka huu ni wa mapambano, mwaka huu ni wa ushindi. Kikubwa tu never give up but keep up and gone. Tutafanikiwa tu. Asante sana kwa muda wako.